Ukiona ubarikiwi, ukiona ufanikiwi, ukiona maisha yako hayaendi, nakuhakikishia Mungu hana shida kabisa.
Yes. Yes.
Vitu viwili Mungu amenieleza mwezi wa 7 ataenda kushughulika navyo kwenye maisha yako.
Amina.
La kwanza, andika. La kwanza ni kutumia pesa kwenye matatizo yako. Yaani kuna watu kila pesa unayoipata inaenda kufanya maendeleo. Kwa manake wewe maisha yako yanavuja. Kuna mahali panavuja kwa huwezi kufanya maendeleo. Kila pesa unayoipata lazima itaenda kutibia mgonjwa, lazima itaenda kutatua tatizo fulani, lazima itaenda kufanya kitu fulani, na sio kufanya maendeleo, na sio kuongeza maisha yako ili yaendelee. Mwezi wa 7 hilo jambo Mungu anaenda kushughulika nalo katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini jambo jingine Mungu alionieleza ni kwamba ataenda kumsaidia yule aliye tayari. Zile roho za kuishia njiani, kila kitu unachokifanya unaishia njiani. Yaani unaanzisha hichi unaishia njiani, unaanzisha hichi unaishia njiani, unafanya hiki unaishia njiani. Kila unachofanya, yawe ni ya kiroho, yawe ni ya kimwili, kila unachojaribu kufanya unaishia njiani. Hiyo roho inaenda kuachia katika jina la Yesu.
Amen.
Naona kama leo nimekosea kanisa. Ngoja muda si mrefu niondoke niende kwenye kanisa langu. Haleluya.
Amina.
Kama unaamini sijakosea sema amina nzuri hapa.
Amen.
Amina manake na hiyo hivyo, usipoitikia amina unapambana mwenyewe na hali yako. Kwa mambo mawili hata kwenye kuomba unapaswa kushughulika nalo. La kwanza ni kufanyeje? Mshasahau. La kwanza ni kufanyeje?
Kutumia pesa kwenye matatizo.
Utakuta kila pesa unayopata inaenda kufanya nini?
Kutoa kwenye.
Matatizo. Si huyu kaumu ukipata pesa imeenda. Switch kimeharibika ukipata pesa imeenda. Yaani unakuta hakuna maendeleo unayofanya zaidi ya kutatua matatizo ulionayo. Si kuna mtu naongea naye hapa?
Amina.
Kwa wengi pesa yao ipo hapo. Lakini cha pili, kuishia njiani. Unaanzisha biashara unaishia njiani. Unaanzisha hicho unaishia njiani. Unasema kuanzia leo unaanza kuwa mtu wa Mungu unaishia njiani. Sasa kuanzia leo unaanza maombi. Nitahakikisha siku 21 naomba. Siku mbili nyingi unaishia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachojikuta unaamua kufanya unaishia wapi?
Amen.
Njiani.
Njiani.
Ni roho. Na roho ya kuishia njiani kazi yake ni kukuchelewesha.
Yes.
Kwa utajikuta mpaka unakuja kufikia muda wawe kupata kile unachokihitaji tayari ulishachelewa.
Yes.
Kwa hiyo roho ya kuishia njiani inakufanya uhisi kwamba labda bado una muda, alafu muda ukishaisha ndio inaondoka kwenye maisha yako na wewe unakufa na hakuna kitu utaweza kufanya tena. Na kuombea kila roho ya kuishia njiani ikuachie katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Nimewambia roho ya kuishia njiani inakamata sana kitu kinaitwa muda.
Yes.
Mwambie mtu mmoja, roho ya kuishia njiani inakamata sana muda.
Roho ya kuishia njiani inakamata sana muda.
Kwa sababu kila kitu unachokifanya kama unaishia njiani, maana yake hutoweza kufika unapoenda kwa haraka, si ndio?
Amina.
Hutoweza kufika unapokwenda kwa muda. Kwa utachelewa bila shaka. Kwa ni roho ambazo unapaswa ushughulike nazo huu mwezi wote.
Amina.
Lakini kuna neno Mungu ameniambia nilitangaze siku ya leo.
Amen.
Nataka leo Mungu amenituma. Ni nani yuko tayari hapa?
Amen.
Mwezi wa 7 natabiri kama Mungu alivyosema, utakuwa ni mwezi wa kung'ang'ania katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mwambie mtu mmoja, ni mwezi wa kupokea upako wa kung'ang'ania.
Ni mwezi wa kupokea upako wa kung'ang'ania.
Leo nitawafundisha kanuni moja ya Mungu ambayo hamuijuagi. Utaielewa leo. Kuna kitu kimoja, kuna siri moja nitakupa leo ya Mungu ambayo ulikuwa hujui ama unaijua lakini huijui. Sema amina.
Amen.
Kwa mwezi huu wa 6 likamate hili, ni upako. Ni mwezi wa kupokea upako ufanyeje?
Wa kung'ang'ania kieleweke.
Mpaka kifanyeje? Fungua kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 32. Kuanzia mstari wa 22 nitakusomea hapo. Kule akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki. Akatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake.
Na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipo nibariki.
Amen.
Pigia mstari hilo neno, sikuachi usipo nibariki.
Nibariki.
Kama Biblia ni ya kwako lakini. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutoitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Amen.
Maana Israeli manake mbarikiwa.
Amina.
Kwa baada ya kumpa lile jina, ina maana alifanyeje? Alimbariki. Sasa nataka niwape kisa kilichoko nyuma ya Yakobo kupambana na huyu malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisa kilichoko nyuma ya Yakobo kupambana na huyu malaika. Kwanza, kama wewe ni mtu wa rohoni ama unafahamu habari za malaika, utajua malaika huwa hawajagi, hawaonekanagi sehemu bila mission yoyote. Hawaonekanagi mahali bila kama kuna mission. Ukiona malaika wameonekana mahali, kuna mission wameagizwa kuifanya. Tuko pamoja?
Amina. Amen.
Sasa kuna malaika alikuwa ameagizwa aende ambariki Yakobo. Ndio ilikuwa mission yake.
Amina.
Kuna mtu naongea naye hapa.
Amen.
Lakini Yakobo baada ya kuwa yule malaika baada ya kuwa amefika kwa Yakobo, amekaa. Alafu baada ya muda yule malaika anataka kuondoka bila kuacha kumbariki nani? Yakobo. Yakobo akagundua kitu. Akasema malaika amekuja tu, hamna chochote alichofanya, alafu anataka aondoke hivyo hivyo. Yakobo akapata, kwa sababu alikuwa ni mtu wa rohoni, akagundua kwamba yule malaika ajaja bure, kuna kusudi alilotumwa ili alifanye.
Amina. Amen.
Na kusudi alilotumwa ili alifanye, akagundua ni kumbariki nani? Yakobo.
Yakobo.
Yakobo ikabidi amkamate mguu, akamwambia uendi popote.
Amina.
Wewe umetumwa kunibariki, unaenda wapi bila kunibariki?
Oh yes.
Akaamua kupambana naye, ng'ang'ana naye mpaka asubuhi kuna kucha.
Amen.
Malaika anataka kuondoka, mwisho wa mwisho mpaka Yakobo anaingia gharama ya kuteguliwa mguu, lakini bado hakuacha mpaka alipoona baraka zake.
Amina. Amen. Amina.
Iko hivi, iko hivi.
Oh yes.
Ngoja nikupe siri ya Mungu leo kidogo. Mungu anapokuja kwenye maisha ya mtu, namba moja, naomba ulijue leo, Mungu hajilazimishi kwenye maisha ya mtu.
Amina.
Lijue hili, Mungu huwa hajilazimishi sana kwa mtu. Mungu anaweza akawa anataka kubariki na baraka amezileta, ila atajifanya ni kama hajazileta kwako. Nitaonyesha habari nyingine ya mtu mmoja anaitwa Ibrahimu.
Amina.
Mungu alikaa chini akasema, siwezi kuichoma Sodoma na Gomora, siwezi kufanya tukio hili kubwa ninalotaka kulifanya bila kumwambia rafiki yangu Ibrahimu.
Oh yes.
Akawatuma malaika watatu washuke waende wakaichome moto Sodoma na Gomora.
Amina.
Wale malaika Biblia inasema walikuwa wanapita.
Oh yes.
Walikuwa waendi kwa Ibrahimu, walikuwa wanapita kwa nani? Kwa Ibrahimu.
Kwa Ibrahimu.
Ibrahimu alipowaona wanapita.
Oh yes.
Mnasomaga Biblia nyie.
Amen.
Lakini huku nyuma Biblia inatuambia kwamba Mungu anasema siwezi kufanya hili tukio bila kumtaarifu rafiki yangu Ibrahimu.
Rafiki yangu Ibrahim.
Kwa maana yake wale malaika walikuwa wametumwa waende kwa Ibrahimu.
Amina.
Ila kanuni ya Mungu anaweza kawa anakuja kwako, ila anajifanya ni kama aje kwako.
Oh yes. Amen.
Hakuna mtu hajaelewa kitu hapa bado. Kwa tunaona huku juu Mungu
Amen. Oh yes.
anamwambia malaika, nendeni mkamtaarifu rafiki yangu Ibrahimu kwamba ninaenda kuichoma moto Sodoma na Gomora.
Amen. Amen.
Ila wale malaika kwa sababu ndo kanuni ya Mungu ilivyo, hawakwenda straight kwa Ibrahimu.
Oh yes. Amina.
Walijifanya ni kama wanapita kwa Ibrahimu.
Amen.
Manake Ibrahimu asingeenda na kuwapokea, wangeenda wakachoma moto, na Mungu alitaka Ibrahimu apate taarifa.
Oh yes. Amina.
Kuna mtu hajanielewa bado hapa. Kuna watu leo mnapaswa kung'ang'ania miujiza yenu muipokee kwa lazima.
Amen. Amen.
Kuna watu wanahisi Mungu atawafuata mpaka wawekee vitu mikononi.
Oh yes.
Ah, umechelewa bado.
Amina.
Nataka leo upate hichi kitu. Ndio maana mwezi wa 7 pokea upako wa kung'ang'ania.
Amen. Napokea.
Zakayo kafupi, wakati uko barabarani anaona Yesu yuko kwenye safari zake, anaenda zake mahali kwenye misheni yake.
Amina.
Zakayo akawaza, nataka kumwona huyu bwana mkubwa, anafanyaje? Akajiangalia kimo chake, uwezo wake hamna.
Oh yes.
Hawezi kwa sababu ni mfupi.
Amina.
Wengine ni warefu.
Oh yes.
Kuna mtu naongea naye hapa.
Amen.
Nafanyeje ili niweze kumfika? Yesu akumpambania Zakayo ili amuone.
Amina.
Zakayo ndo alipambana mpaka amuone Yesu.
Amen.
Zakayo ndo alipambana mpaka Yesu amuone.
Amen.
Kuna watu wanataka Mungu awapambanie awaone.
Oh yes.
Kuna watu wanataka watu wengine wawapambanie ili Mungu awaone.
Oh yes.
Sikiliza, Zakayo aliamua kupambana mwenyewe.
Amen.
Na Yesu akamwonekania.
Amen.
Ninachokipenda, Kamata mambo ya kiroho leo, jifunze angalau hata kidogo.
Oh yes. Amina.
Ninachokipenda, Yesu akuwa anaenda kwa Zakayo.
Amina.
Yesu alikuwa kwenye safari yake anaenda mahali.
Amen.
Lakini alikuwa anapita kwa Zakayo. Hakuna mtu hajapata kitu hapa.
Woo!
Zakayo alipokaa, akawaza na kuwazua na ufupi wake.
Oh yes. Amen.
Akaona hapa sitoweza kuonekana.
Amina.
Ninafanyaje? Akaamua kupita njia nyingine.
Amen.
Akaenda mpaka mbele Yesu atakapopita.
Amen.
Zakayo akaamua kupanda mti.
Oh yes.
Akasema nataka nimuone Yesu leo. Baada ya Zakayo kupanda mti, Yesu yuko kwenye safari zake kwenda mahali.
Oh yes. Amen.
Na mnafahamu safari zake Yesu zilikuwa sio za kutembea.
Amina.
Kama wewe mama Kaya hii unatoka hapa tunasema ngoja nikamwangalie jirani yangu tukapige umbea. Yesu safari zake zilikuwa sio hizo.
Amina.
Yesu safari zake zilikuwa za mission, anaenda kufanya kitu.
Amen.
Wakati anaenda amemwona Zakayo.
Amen.
Akamwambia Zakayo, shuka.
Amen.
Maana leo wokovu umekuja nyumbani mwako. Kuna watu hawajaelewa hapa.
Woo!
Na kuna mtu anaongea naye hapa.
Amen.
Zakayo aliamua pambane mpaka Mungu afanyeje? Amuone.
Amuone.
Nakupa tabia moja ya Mungu leo.
Oh yes.
Mungu akuletei vitu mkononi hivi.
Amina.
Nakuhakikishia.
Amina.
Hakuletei vitu mkononi hivi. Anakuwekea hapo.
Amen.
Hapo ni kama sio vya kwako vile.
Oh yes.
Nakwambia hata kama ni vya kwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo Mungu alivyo. Anasema Yakobo, malaika pale kwa Yakobo alikuwa anatafuta nini? Alikuwa ametumwa ili ambariki.
Amen.
Kuna mtu anaongea naye hapa?
Amen.
Lakini Yakobo anaona mpaka malaika anataka kuondoka bila kumbariki.
Oh yes.
Kuna watu wengi Mungu ametuma wasaidizi kwenye maisha yenu. Ninyi mnachowaza mnataka wale wasaidizi waje, yani waje mpaka kwako, akwambie Mungu amenituma kwako, hii hela hizi hapa nimekupatia.
Yes.
Haiendi hivyo mama Kaya hii.
Amina.
Mungu yuko hivi, anapotuma msaidizi kwako.
Oh yes.
Anaweza kawa ni msaidizi wako na amekuja kuinue kwenye maisha yako.
Amen.
Amekuja kupeleke mahali kwenye maisha yako.
Amen.
Ila inakuhitaji wewe kuhakikisha huyo msaidizi amefanya kitu kwenye maisha yako.
Amina.
Maana ukitarajia, kama unatarajia hawa wasaidizi Mungu aliowatuma kwenye maisha yako wafanye, yani wajitume wafanye, watakaa, muda utaisha, wataondoka, utaendelea kulilia wasaidizi na Mungu alishawatuma kwenye maisha yako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Upande huu kawa nielewe, ngoja nijaribu huku labda kidogo. Kuna mtu anajaribu kuelewa tabia ya Mungu.
Amina.
Ndio maana akasema tangu enzi za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Amina.
Unajua maana ya kuteka ni kunyang'anya.
Amen.
Kwa nguvu.
Oh yes.
Anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye Without power hakuna kupata.
nguvu. Amina.
Weka hapo useme Mungu anajua tu, Mungu anajua atanibariki. Kaa hivyo hivyo.
Oh yes.
Hivi unajua hata sala ya baba yetu yenyewe Yesu anawaambia ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ili mapenzi yako yatimizwe. Utupe leo riziki yetu. Kitu ambacho nakipenda pale anasema ombeni hivi, salini hivi, ufalme wako uje na mapenzi yako yafanyeje?
Yatimizwe.
Kumbe ili hadi mapenzi ya Mungu kutimizwa bado anahitaji mtu wa kusimama.
Amen.
Wengi tu wanasimama wanasema mapenzi ya Mungu yatimie tu, mapenzi ya Mungu yatimie tu. Kwa kusema hivyo yanaweza bado yasitimie.
Amen.
Kuna ile watu wanasema kama ilikuwa ni riziki yangu tu ingenijia. Hata afya yako waliokunyang'anya haikuwa riziki yako, si ndio? Huyo mume mke waliokunyang'anya ilikuwa sio riziki yako, si ndio?
Hapana.
Hawataki tena. Biashara waliokunyang'anya ilikuwa sio riziki yako.
Hapana.
Acha huu ujinga wa kukaa chini unaanza kujibembeleza, unajipiga piga, unasema hamna shida, naamini tu kama ni riziki yangu ingekuja tu, itakuwa sio riziki yangu. Shetani atakunyang'anya mikononi na ni riziki yako.
Amina.
Unahitaji kubeba upako wa kung'ang'ania.
Amen.
Mungu anaweza kaja mpaka nyumbani kwako.
Oh yes.
Ameleta baraka nyumbani kwako.
Oh yes.
Na bado akaondoka bila kuachilia baraka nyumbani kwako.
Amina.
Kwa unahitaji kuinuka na kujua.
Amen.
Na kufahamu kwamba haya ni majira yangu ya kubarikiwa.
Amen. Amen.
Uanze kupambana kuzikamata hizo baraka.
Amen.
Kwa majira yako ya kubarikiwa yanaweza yakawa yamefika.
Amen.
Na wakati wa Mungu kutenda kwako umefika.
Amen.
Na mpaka Mungu akaja nyumbani kwako kutenda.
Amen.
Lakini usipoamua kuamka, hizo baraka bado zikaondoka bila kupata.
Amen.
Inawezekana ni majira yako kupata wasaidizi.
Oh, yes.
Na hao wasaidizi kweli wakaja kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini bado wakaondoka bila kufanya chochote.
Oh, yes.
Ikiwa hutoamka na kufahamu.
Amen.
Si kila kitu kilichokuja mikononi mwako kikaondoka kilikuwa sio riziki yako.
Oh yes.
Si kila kitu ambacho hakijaja mikononi mwako kilikuwa sio riziki yako.
Oh yes.
Vingi vilikuwa ni riziki yako na adui amevinyang'anya mikononi mwako.
Amina.
Hivi imagine Yakobo kama asingeamua kung'ang'ana, malaika alikuwa anaondoka hivi bila kumbariki.
Amina. Amina.
Hivi unajua ni gharama gani Yakobo amelipa? Anang'ang'ana, sio kung'ang'ana tu peke yake, mpaka anavunjwa uvungu huku, anampiga malaika, anamtegua. Pamoja na Yakobo kuteguliwa, bado anaendelea kushikilia, anakuambia uendi popote. Yaani usiponibariki kama nikufa na nife, lakini lazima unibariki hapa. Manake Yakobo kama asingekuwa makini, Yakobo angekuwa ni mwepesi wa kukata tamaa.
Oh yes.
Yakobo angekuwa ni mwepesi wa kuchoka.
Oh yes.
Baraka zilikuwa ni za kwake na zilikuwa zimekuja kwake na bado zinaondoka na asizipate.
Amina.
Najua Mungu tu atafanya. Endelea. Haleluya.
Amen.
Kama nakuogopa. Mungu ameweka kanuni zake.
Amen.
Tayari Mungu ameweka kanuni zake. Usipoamua kupambana, ulimwengu wa roho ni kitu kingine.
Amina.
Ulimwengu wa roho ni kesi nyingine.
Amina.
Ukisoma Efeso pale 6:12 inaongea vizuri. Vita yetu si katika damu na nyama, bali katika falme, mamlaka. Na pambana na mapepo kwenye ulimwengu wa roho. Tunapambana nayo kufanyaje? Kwenda mbinguni. Yachie baraka, yachie mafanikio.
Amen.
Vitu viwili mimi namwamini Mungu, kwenda mbinguni na kufanikiwa hapa duniani kituo.
Amen.
Lakini kabla sijaenda mbinguni nifanikiwe kwanza duniani.
Amen.
Lakini hizo baraka haziwezi kuja bila wewe mwenyewe kuamua kulipa gharama.
Oh, yes.
Napenda kuambia jambo, kulipa gharama.
Amina. Amen.
Katu hapo na sinzi unasema Mungu tu atafanya, haleluya. Mimi ni mwanae. Unasoma na maneno mazuri kwenye Biblia. Mimi ni mwanae. Amesema atanipigania. Haleluya. Hivi niwape habari za Mungu. Mungu yuko hivi. Anaweza kaja mchawi akakuroga leo. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Akakuroga akaua na watoto wako.
Oh, yes.
Afu ukasema Mungu lazima nilipie kisasi, mimi ni mwanae. Alafu ukakaa hivi unasubiri yule mchawi aliyefanya hilo tukio akaenda akaomba msamaha kwa Mungu. Tunaelewana?
Amina.
Mungu anamsamehe na kumpiga mpigi. Kwa unaendelea kusubiri Mungu aje akutetee, unashangaa Mungu atokezi.
Yes.
Kumbe mchawi au aliyekufanyia tukio baya alishaomba msamaha na Mungu alishafanyaje?
Alishamsamehe.
Kwa unasubiri Mungu akulipie kisasi, haonekani. Unahisi kakuacha, kumbe mwenzio kakuwahi mapema. Wewe mwenye imani zisizokuwa hata na matendo, ni mawazo tu na fikra. Hakuna matendo yoyote hapo. Unasema Mungu atatenda, mwenzio ameshachukua hatua. Unashangaa kuna kinachotokea kwa maisha yako. Kuna mtu sio kama ananielewa, niko peke yangu leo.
Amina.
Natamani umfahamu Mungu leo kidogo, japo kidogo. Yaani Mungu anaweza kawa anakuja hivi. Si ngoja nikuoneshe mfano hapa. Inaweza ikawa ni hivi. Hizi baraka zinakuja kwa Pastor Dani.
Amina.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Lakini nakuja napita. Pastor Dani ndo inabidi ashtuke kwamba hizi baraka ni za nani?
Ni za kwake.
Apate ufahamu.
Amina.
Kwamba hizi baraka ni za kwangu.
Amen.
Asipopata ufahamu, Pastor Dani ataendelea kusubiri na baraka zitaondoka.
Amen.
Na zilikuwa zimekuja kwa ajili yake.
Oh yes.
Kuna mtu hajamuelewa Mungu.
Amen.
Mungu hana tabia ya kujilazimisha kwa mtu.
Amina.
Hana tabia ya kujiforce kwa mtu.
Amen.
Sio tabia yake.
Amina.
Sio tabia yake. Ndio maana Yakobo pale anasema nikaribieni nami nitawakaribia.
Amina.
Maanake sitawakaribia kama mtu amua kunikaribia.
Oh yes.
Maanake chukua hatua na mimi ndio nitachukua hatua.
Amen.
Bila kuchukua hatua sitochukua hatua.
Oh yes.
Kuna watu wanamsubiri Mungu hapa na Mungu anawasubiria.
Amina.
Mwambie mtu mmoja acha kumsubiri Mungu, Mungu yeye mwenyewe anakusubiri.
Acha kumsubiri Mungu, Mungu mwenyewe anakusubiri.
Hii nayo ni shida. Unakuta mwana wa Mungu amekaa anasema namngoja Bwana atende.
Halafu na Bwana naye anasema namngoja mwanangu achukue hatua. Sasa nyote mnasubiriana na kuna kinachotokea.
Amen. Oh yes.
Gusa mtu mmoja, mtikise, mwambie hili ni neno la kinabii juu yako. Mungu anakungoja.
Hii neno la kinabii kwako. Mungu anakungoja.
Mungu anakusubiri.
Mungu anakusubiri.
Kuna watu wengi mmekaa chini unasubiria Mungu. Mungu yeye ndo anakusubiri uchukue hatua.
Amen.
Amesema nikaribieni nami nitawakaribia.
Oh yes. Amen.
Maana usipoamua kuchukua hatua kumkaribia Mungu, sahau kuona anakukaribia.
Oh yes. Amen.
Mwezi huu
Amen.
unaweza kuwa kabisa ni mwezi wako na dalili zote zinaonekana kwamba ni mwezi wako wa kubarikiwa, na ukashangaa unapita.
Oh yes. Amen. Amen.
Ukashangaa unapita.
Oh yes.
Kwa nini? Kwa sababu hujajua upako unaitwa upako wa kung'ang'ania.